Ndugu, nikusalimu kwa jina la Yesu wewe unayenitazama, na leo nimepata neema tena ya kuja tuzungumze kidogo, na leo nitakuwa na ujumbe unaosema amani atupayo Kristo sio kama amani utupayo ulimwengu au dunia. Amani anayetupa Kristo sio kama ile amani tunayopewa na ulimwengu. Ndio maana Yesu katika ile Yohana 14 mstari wa 27 anasema amani ni wapayo sio kama ulimwengu uwapayo. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu ni maisha yetu, ni dunia nzima iliyoumbwa, lakini na mifumo inayotukabili tunayokutana nayo kila siku, mifumo ya maisha tunayoishi nayo, mifumo yote ya dunia ilivyo, huo ndio ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu, amani unayotuambia ni amani, sio kama Yesu Kristo anayetupa. Ulimwengu unaweza ukakwambia una amani, kumbe ndani yako una amani, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema hapana amani kwa mwovu au kwa waovu, katika ile Isaya 57 mstari wa 21 na 48 mstari wa 22 anasema hakuna amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ulimwengu unakuambia una amani, lakini moyoni mwako unajua umebeba mizigo, una wasiwasi. Wewe ni mwizi, unaiba mali za watu, tayari wewe ni mwovu, utakuwaje na amani? Huwezi kuwa na amani kwa sababu moyo wako utakuwa unawaza, leo nitakamatwa, utaishi kwa wasiwasi. Wewe ni muongo, unachonganisha watu, unagombanisha watu, unachukua maneno ya huku unapeleka huku, unayaongezea ongezea vitu. Ina maana huwezi kuwa na amani ndani yako. Ulimwengu lakini utakwambia una amani. Wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi, lazima utakuwa unawaza ndani yako, nimelala na huyu, nimelala na huyu, nikifumaniwa itakuwaje? Wewe ni mwasherati, na wewe lazima huwezi kuwa na amani. Tayari wewe utakuwa moyo wako unawaza humo hamna amani. Wewe ni fisadi, unaiba mali za umma za watu, huwezi kuwa na amani. Lazima automatically utaenda ukishafanya uovu wako utaenda kunywa pombe, utaenda kuvuta bangi, ili moyo wako uone kama utautuliza, una amani. Wewe ulimwengu unakuambia una amani. Ukishafanya hayo maovu yote, wewe ni mwizi, wewe ni mwasherati, mzinzi, fisadi, muuaji. Tulizo lako la moyo, moyo wako au ulimwengu utakwambia nenda kanywa pombe ili upunguze stress, upunguze mawazo. Kumbe huko hamna amani, umo hamna amani. Kwa hiyo ndo maana Biblia hii, Biblia haidanganyi. Biblia inaposema hapana amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi, ni kweli kabisa, hakuna amani kwa mtu muovu. Yale yote unayofanya katika uovu, huwezi kuwa na amani. Moyo utakuwa unawaza sana, moyo utakuwa, dhamiri yako itakuwa inakushtaki. Ukikaa chini ukatulia kabisa, ukaacha kujitoa akili au kujizima data, utasikia kabisa moyo unakuambia, ah, hapa ninachokifanya hiki sio kabisa. Kwa hiyo Biblia kweli iko sahihi, hapana amani kwa waovu. Wewe ni fisadi, wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni mtekaji. Ndio maana hivi vitu vyote vinavyokuwa unafanya huwezi kuwa na amani ndani yako. Amani ya moyo lazima itakuwa hamna. Kwa hiyo Biblia imesema hapana amani kwa waovu. Ulimwengu utakwambia una amani kwa kukwambia moyo wako ukisikia una stress, una mawazo, una wasiwasi, una anxiety, wewe nenda tu, nenda kanywa pombe, nenda kavute, nenda kalale na wanawake, ndio kujiburudisha huko, nenda kale bata, nenda kale kuku. Utakula, lakini ukirudi ukakaa peke yako ukatulia, lazima moyo utakwambia, utakuwa na wasiwasi. Ile tayari wewe ni muovu, huwezi kuwa na amani. Hiyo ndo amani ya ulimwengu inayotupa. Ndio maana Yesu akasema ulimwengu, amani unayotupa sio kama Yesu anayotupa. Katika hii Yohana 14:27, Yohana 14:27 hapa inasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike moyoni mwenu, wala msiwe waoga. Tena ngoja nirudie 27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, amani yangu nawapa, niwaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu wapavyo. Niwapavyo nini? Amani anayotupa Kristo sio kama ulimwengu unayotupa. Ulimwengu utakwambia wewe una amani, wewe furahi. Mfano nchi yetu ya Tanzania hii tu, watu wanasema wana amani, lakini hamna amani, kwa sababu watu wameugulia moyoni, watu wana wasiwasi, watu wana maumivu ya moyo ndani yao, mambo hayaendi sawa.
Alafu wanasema watu wanatangaza tuna amani, Tanzania ni kisiwa cha amani. Hamna amani, hapana amani kwa waovu. Hamna amani wakati wewe moyoni mwako unaumia. Unaumia mambo, kuna mambo hayaendi vizuri, kuna sehemu umenyanyasika, kuna sehemu hujapewa haki yako, alafu unasema una amani. Hiyo ndio tofauti ya amani ya Mungu na amani ya ulimwengu unayosema wewe moyoni mwako. Moyoni mwa Watanzania wengi wanasema viongozi wanatuambia tuna amani, lakini mioyoni mwetu tuna maumivu makubwa, tuna wasiwasi, tuna mambo hayajakaa vizuri, tunaugulia maumivu, dhamiri zetu zinatuambia tuna maumivu ya ndani, hakuna sehemu ya kuyapeleka hayo maumivu. Watu wataishia kwenda kunywa pombe, kwenda kuzini, kwenda kusema sijui wanaenda beach kujiburudisha na wapi, huko kote wetu wanatafuta amani. Lakini ulimwengu unatuambia, dunia inatuambia, nchi inatuambia, viongozi watatuambia kwamba tuna amani sisi. Hamna amani, hapana amani kwa waovu. Wale wote wanaosema unaowaona kwenye baa, mabaa humu wanakunywa pombe, unawaona wamevurugwa, wanawachoma watoto wao. Mtoto amekosa kitu anamchoma mkono, unaisikia sijui kuna mfano nimesikia juzi hapa, kuna taarifa ya mtu eti aliiba fenesi akakatwa vidole, lakini pia kuna taarifa unasikia sijui mtu amelala na binti mdogo. Humo mote kuna vitu wanavitafuta tayari, maisha yamewavuruga, maisha hayako sawa. Ndio maana maovu haya yanafanyika. Hapana amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi katika Isaya 57:21. Lakini amani, amani nzuri, amani kabisa, amani, amani, amani ya kweli inapatikana kwa Kristo. Mpokee Kristo akae ndani yako, nao kae ndani yake, uone amani iliyoko ndani yake. Hapa katika hii Yohana 14:6 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu ndiyo njia ya kweli. Yesu ukimfuata, hata kama hauna chakula cha mchana, hata kama au una stress za aina gani za namna gani, ukimpokea Yesu akakaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, kwa maana yeye ni mzabibu wa kweli na tawi, na sisi ni matawi tunakaa ndani yake. Ukimpokea ukakaa ndani yake na yeye akakaa ndani yako, tayari utakuwa na amani. Hata kama una uhakika wa kupata mlo hata mmoja, utakuwa na amani. Hata kama dunia, ulimwengu huu umekuvuruga, au yani ueleweki, umeenda huku mambo hayaendi, umelima hujapata, umeenda kazini umevurugwa, ila kama una Yesu ndani yako, wewe tayari utakuwa na amani. Umeingia mitaani, unafanya biashara haziendi, umevurugwa, maisha yamekuvuruga, kija kwa Yesu utatulia. Tusome hapa katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Filipi 4 mstari wa 7 hapa tuone inasemaje. Filipi 4 mstari wa 7. Kwa hiyo amani ya kweli ipo kwa Kristo. Huwezi kujidanganya, upo huko unasema mimi amani yangu naipata, naipata, wakati ndani yako hamna amani. Umeugua, italeta baadaye utaanza kuugua magonjwa ya moyo. Ndio maana watu wenye pesa wanasema wana amani, ndio maana unasikia wameugua magonjwa ya moyo, wana msongo wa mawazo kwa sababu ya kukosa ule utulivu, utoshelevu, utulivu ndani ya Yesu. Filipi 4 mstari wa 7 hapa anasemaje? Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote, ipitayo akili zote, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ukimpokea Yesu Kristo, amani ya Mungu inakuwa ndani yako. Hata kama una shida, hata kama una fedha, hata kama uoni mbele unapita wapi, ukiwa na Yesu ndani yako, ukiwa na maisha mazuri ya kuwapendeza wanadamu na Mungu, wewe tayari una Yesu, hapo tayari utakuwa na amani ya Mungu. Kwa hiyo amani anayotupa Yesu sio kama ulimwengu unayotupa. Ulimwengu unaweza ukakupa ukakwambia wewe una amani, kumbe moyoni mwako umeugua, una maumivu ya ndani kwa ndani, una msongo ya mawazo. Tayari wewe ulimwengu unakwambia wewe una amani. Ndio maana unasikia mataifa kule yanagombana, mfano Kongo, watu wanagombana, unawaambia twende kusaini amani. Amani haipo kwenye makaratasi, amani inakuwa inaletwa na Yesu, amani ya kweli. Tuangalie hapa katika, kuna neno katika Zaburi linasema waishikao wa sheria ya Bwana wana amani nyingi, wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana. Namaliza na hili neno la mwisho, Zaburi ya 119 mstari ule wa ngapi, wa 165, anasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, yani waipendao sheria ya Bwana wana amani nyingi, wala hawana la kuwakwaza. Wala hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo amani ya kweli, amani ile ambayo kila mtu ataishangaa, atakushangaa wewe una mawazo, umepigizwa huku na kule, lakini bado una amani, hujasononeka, una stress. Kwa hiyo amani ya kweli ipo kwa Yesu pekee. Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana, wala hawana hapana la kuwakwaza. Neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi nyote mlionisikiliza. Mungu awabariki sana. Mwenye kusikia Mwenye masikio kusikia na asikie. Amen.